Jina langu ni Sauda Hussein, asante kwa kuwa nami katika Kidani siku ya leo. Na leo nitaenda kumwangalia mwanamke ambaye maisha yake yalibadilika ndani ya siku moja na kuwa mlemavu. Mlemavu wa nini? Mlemavu wa kutosikia, ama kwa jina lingine tunawaita viziwi. Siku yake hiyo moja imebadilisha maisha yake yote. Nini alipitia? Yapi amepitia? Na sasa yeye ni nani? Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa Kidani. Katika kiwanda kidogo ndiko ANETH alipo hivi sasa. Nyuma ya lugha yake ya alama kuna sauti ya mwanamume. Mwanaume anayezunguka naye kila mahala anapokuwa na shughuli zake muhimu, hata darasani. Ni nani huyu? Lakini kabla hatujamjua, kwanza nikujuze ANETH mwenyewe ni nani.
Mimi ni ndio mwanzilishi wa Furaha ya Wanawake Wajasiriamali Viziwi Tanzania. Hii ni asasi ya wanawake viziwi. Nieleze historia yangu fupi ya maisha yangu ya kielimu na maisha ya ujasiriamali. Mimi nilizaliwa nasikia, yani nilizaliwa mtu wa kawaida tu kama watu wengine, lakini nilipofikisha umri wa miaka 5 niliugua ugonjwa unaitwa matumbutumbwi. Baada ya kuugua huo ugonjwa, na huo ugonjwa kwa jina la kitaalamu unaitwa mumps, ni ugonjwa ambao unavimba tonsils, yani mashavu yanakuwa yanavimba. Kwa hiyo niliugua asubuhi, jioni yale mashavu yakapoa, ndo nilipopata ukiziwi. Kwa hiyo kwa kweli baada ya kupata huu ugonjwa na kuwa kiziwi, nilifadhaika sana, nilijua kabisa moja kwa moja ndoto zangu na maisha yangu yatakuwa katika hatari kubwa sana. Basi lakini namshukuru Mungu, wazazi hawakuweza kukata tamaa, waliweza kutafuta shule maalumu za watu wenye ulemavu viziwi, wakanipeleka shule ya msingi Tabora. Kwa pale nikaenda kusoma darasa la kwanza, nikamaliza mpaka darasa la 7. Na hiyo ilikuwa ni shule maalum tu ya viziwi ambayo mimi ndo niliweza kusoma, nilielewa vizuri na nilifaulu vizuri darasani. Kwa nikaenda shule ya sekondari Ruvu, nilikuwa nimefaulu. Na shule ile ya Ruvu ilikuwa ni shule ambayo ina mchanganyiko kwamba watu wazima na watu wa kawaida, watu wenye ulemavu na watu wa kawaida mnachangamana pamoja. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna mazingira magumu sana ambayo yalinifanya mimi niweze kukata tamaa ya maisha na niweze kujua kwamba pale ndio ni safari yangu ya maisha ingeweza kuishia hapo. Kwa hiyo pamoja na yalikuwa ni mazingira magumu, nilitafuta njia, nikajaribu kutengeneza urafiki na watu wanaosikia, nikaanza kujichangamana nao. Hata kama ni mawasiliano tulikuwa tunakwama, tulikuwa tunajaribu kuandikiana kwenye karatasi. Kwa hiyo walikuwa wananisaidia katika mambo mbalimbali. Ikitokea kuna mijadala ya kidarasani au majadiliano yoyote ya kidarasani, walikuwa tunashirikiana. Na viziwi wengi walikuwa hawapendi kushiriki katika hiyo mijadala na au majadiliano. Kwa hiyo na kikwazo kikubwa ilikuwa ni lugha ya kuwasiliana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia kwamba wakati wanapoendelea na mijadala au majadiliano, basi waweze kuniandikia pointi chache ili na mimi niweze kuelewa. Kwa hao walinisaidia sana mimi kuhakikisha kwamba nafanya vizuri kwenye mitihani. Nikaendelea kupambana, kupambana, nikawa nashirikiana na watu ambao wanasikia, wananisaidia kufanya mijadala, na hicho ndio kilichoniwezesha mimi kupata daraja la 3, na mimi ndio nilikuwa ni kiziwi wa kwanza kupata daraja hilo la 3 kwa kipindi chote cha miaka mingi ambayo ya pale Ruvu. Lakini pamoja na kupata daraja la 3, sikuweza kuchaguliwa kuendelea na kidato cha 5. Kwa hiyo na mimi nikajiuliza sana, nimejitahidi kupambana kwa mazingira yote pamoja na kupata daraja lile la 3. Kwa nini nimeshindwa kuchaguliwa niende form 5 na form 6? Kwa hiyo kwa kweli nikasema nifanye nini? Basi mimi nikapambana mwenyewe, nikafunga safari mimi kama mwenyewe, nikaenda pale nikakutana na katibu mkuu, na nilikuwa sina appointment naye, nilimvamia tu pale ofisini. Nikamwomba sekretari, naomba kuonana na katibu mkuu. Nikutane kwa katibu mkuu. Basi namshukuru sekretari, alinionea huruma mimi kiziwi, Akakubali, nikaingia. Kwa hiyo katibu akanisikiliza. Akasema tukikupa nafasi ya kidato cha tano utaweza? Sio utapata division nani, division 0? Nikasema hapana, nipeni nafasi tu mimi nitende. Basi nikipata hiyo nafasi, nikishindwa, nikikwama hapo nitajisalimisha mwenyewe, nitarudi. Kwa hiyo cha msingi nipeni tu mimi nafasi. Basi katibu akasema basi huyu kiziwi huyu, huyu kiziwi huyu, basi.
Mbishi sana.
Nikaenda nikarudi nyumbani, nikawa namsubiri na nasubiri majibu. Basi niliporudi nikakuta barua imeandaliwa inanielekeza mimi niende Iringa Girls kusoma kidato cha tano. Kwa hiyo siku hiyo nilifurahi sana, nilifurahi kweli kweli, nilifurahi sana kwamba naenda Iringa Girls. Nikasema Mungu kweli amenikumbuka. Basi nikamweleza baba yangu kwamba nimepata nafasi hii ya kwenda Iringa Girls, kwa bila kupoteza muda niweze kwenda. Ulikuwa tayari masomo yameshaanza na mwezi mmoja umeshapita. Kwa hiyo nilisema nisiweze kupoteza nafasi, niweze kwenda. Kwa hiyo shemeji yangu akajitolea akanisindikiza mpaka shule ya Iringa Girls. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nikakutana na mwalimu wa zamu, tukakaa na shemeji, tukaingia. Mwalimu wa zamu aligundua kwamba huyu ni kiziwi, akamuuliza huyu shemeji huyu anaweza kusoma kidato cha tano? Akamwambia, akaanza hata kunipa interview au kunifanyia usaili kama, na akaanza kunituhumu kwamba mimi nitashindwa. Hii ni shule haijawahi kupokea kiziwi. Kiziwi hatujawahi kupokea, ataweza kweli? Basi akasema sawa, basi muingizeni tu tuone tutajaribu. Kwa hiyo shemeji akaniambia kwamba mwalimu anasema kwamba wewe huwezi. Kwa hiyo nikafadhaika, nikaanza kulia machozi. Kwa hiyo moyo nimesikitika sana. Nimepambana kweli kupata barua ya kuja kidato cha tano, lakini naona mwalimu ananikatisha tamaa kweli. Basi nikaona kweli kuna changamoto sana. Basi nikavumilia hivyo hivyo. Nilipovumilia, sikumsikiliza tu mwalimu, nikajitahidi mwenyewe kuanza shule pale, nikaingia darasani. Wiki ya kwanza nikaingia darasani, ni masomo ya kidato cha tano na cha sita yanafanana kama tu chuo kikuu. Hawapendi kuandika andika sana, mara nyingi wanaongea sana. Kwa hiyo nilipata changamoto mara mbili. Nikasema kwamba afadhali Ruvu walikuwa wanaandika ubaoni, lakini form 5 na form 6 hapa naona kwamba wenyewe mara nyingi hawaandiki ubaoni. Tukaenda kwa mwalimu mkuu kumueleza changamoto kwamba mimi nalala tu darasani, nalala bwenini, siingii darasani. Nikamwambia mwalimu ni kweli mimi darasani sielewi, mwalimu anafundisha hawajui lugha ya alama, sielewi, nakwama. Kama mnaweza kunisaidia mnisaidie jamani. Basi nikwambie ndugu mtangazaji, nayo kueleza haya ni maneno ya ukweli. Ukifanya utafiti kawaulize, watakuambia haya yote. Nimepata wakati mgumu sana.
Pamoja na kuwa kutosikia ni jambo moja, lakini kuwa katika mazingira ambayo unatamani kujifunza na hakuna wa kukusaidia kuelewa nini mwalimu anaongea ni jambo lingine. Akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Methali hii ilitenda katika safari yake ya elimu. Ubunifu wa kumfundisha rafiki yake lugha ya alama ilikuwa ni moja ya sababu za ushindi na kufaulu kwake katika safari yake ya elimu na hatimaye kujiunga na elimu ya Chuo Kikuu Dar es Salaam. Uliwezaje sasa kumudu mpaka kufikia chuo kikuu? Maana yake angalau mwanzoni Ruvu walikupa ushirikiano, lakini form 5 na form 6 ulikuwa hamna kabisa ushirikiano.
Nilijaribu kuitatua hiyo changamoto kwa kuweza kumfundisha rafiki yangu ambaye alikuwa anaita Edita, kumfundisha lugha ya alama. Nilipomfundisha lugha ya alama akakubali. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha lugha ya alama, akawa anaelewa. Ikachukua muda wa mwezi mmoja kuelewa. Akawa kama mkalimani wangu darasani.
Kwa hiyo mwalimu akiingia darasani ananisaidia kwenye magrupu ya mijadala, ananisaidia, akawa ananisaidia sana. Kwa hiyo Edita alinisaidia sana kwenye nafasi yangu ya kielimu ya kidato cha tano na cha sita. Na nilipomaliza kidato cha tano nilipata daraja la pili, nikapata na cheti cha mwanafunzi bora katika somo la historia. Kwa hiyo mnaona jinsi ambavyo nilivyoweza kupambana. Walimu walishangaa sana, walishangaa sana. Hata ukienda Iringa Girls leo lazima watanitaja mimi. Mpaka waliposikia kwamba nimeenda chuo walifurahi sana. Nilikutana na mwalimu mmoja wakati nasoma degree ya kwanza, yeye alikuwa anasoma masters, alifurahi sana mimi kunikuta pale. Kwa hiyo baadaye walipata moyo, wakaamua kuwasiliana Wizara ya Elimu waweze kuwaleta pale viziwi. Kwa hiyo kuanzia hapo shule ikaanza kupokea viziwi da form 1 na form 2. Kwa viziwi wakawa wanaenda pale kusoma, kwa sababu mimi tu ndo nilifungua milango ya pale, niliwaonyesha kwamba na sisi tunaweza.
Unaweza kujiuliza kwa nini ANETH hakukata tamaa ya kuendelea na masomo licha ya kuwa na tatizo la kutosikia.
Pale chuo maprofesa hawaandiki kabisa, wanaongea tu kama mchungaji, wanahubiri Injili. Kwa siku hiyo nimeingia darasani na daftari langu na kalamu. Alipoingia mwalimu anaongea na nikawa namshangaa tu darasani, hata sikushika hata neno moja. Kwa hiyo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanakuwa na sifa na nyodo. Ukijaribu kuangalizia kwa mwenzako anakudharau, anakuona kwamba wewe. Kwa hiyo nikaona aibu kumwangalizia mwenzangu na mimi simjui mtu yoyote. Kwa hiyo nikabaki na zubatu na daftari langu, nikawa nashangaa shangaa nifanye nini. Kwa hiyo pamoja na mazingira yalikuwa ni magumu, nikarudi kulala tena bwenini. Nikawa natafakari namna gani ambavyo ningeweza kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo akaja tena mwanafunzi mwingine akaniambia, wewe ANETH, uangalie sana unapolala darasani. Kwa hiyo aliponiambia kwamba wewe ANETH utadisco, mimi kwanza hilo neno ndio lilikuwa mara ya kwanza kulisikia. Hebu naomba nifafanulie ni nini. Kama wewe usomi na ukifeli masomo manne basi utarudi, huwezi kusoma tena hapo, utarudi nyumbani. Nikasema kweli, macho yakanitoka kweli. Basi nikaenda kwa maprofesa. Kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Mboya. Basi jasho likaanza kunitoka, nikawa namuelezea changamoto za kwamba mimi nimekutana na changamoto hapa chuoni. Mwalimu anapokuwa anafundisha simuelewi, maprofesa wanaongea, mimi siwaelewi, naomba chuo mnisaidie. Wakaniuliza kwamba tukusaidie nini? Nikawaambia kwamba mimi ni vizuri mnisaidie mwajiri mkalimani ili aweze kunisaidia kwenye darasani. Sasa hapa chuo hakijawahi kupokea kiziwi. Sasa hatujui tutakusaidia vipi. Kwa akakushauri nenda kasome Marekani, chuo maalum cha viziwi. Mimi nikamwambia haiwezekani, haiwezekani, lazima nisome hapa hapa chuoni. Mfano mimi nikienda Marekani na viziwi wengine wakija, na nyinyi hamjaandaa mazingira mazuri kwao, na wenyewe mtawapeleka Marekani, watasoma Marekani. Kwa hiyo lazima tupambane tuweze kutatua hii changamoto. Basi mimi nikamwambia haiwezekani, naomba mnisaidie, na mkinisaidia mimi sasa mmewasaidia viziwi wengine ambao watakuwa wameingia hapo. Basi wakasema basi usubiri tu, sisi tutajadili na uongozi wa chuo tuone kama tutaweza kukusaidia. Basi wakaenda wakajadili, kuna uongozi wa chuo wakaamua kuajiri mkalimani. Kwa hiyo baadaye utaratibu wa kuajiri mkalimani wakaajiri mkalimani. Kwa hiyo nikaanza kuingia darasani na mkalimani, tunaambatana naye pamoja darasani kwenye semina. Kwa mwaka wa pili wakaongeza mkalimani mwingine, kwa hivyo wakalimani wawili, tukawa tunaendelea vizuri.
Mpaka nikawa nimemaliza chuo vizuri, matokeo yakatoka vizuri. Kwa hiyo nimemaliza na viziwi wengine wakawa wanakuja kusoma kwa kutumia wale wakalimani.
Bahati mbaya, harakati za maisha husambaratisha watu, hasa wale ambao walikuwa muhimu katika maisha yako. Hivyo ANETH hakufanikiwa kuendelea na rafiki yake aliyekuwa akimsaidia wakati wakiwa shuleni. Lakini Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo. Akiwa chuo kikuu, ANETH alibahatika kukutana na mume ambaye ndiye mkalimani wake.
Mimi ANETH nilikutana naye katika mazingira ya kazi. Kuna wakati alikuwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alikuwa na function, na wakalimani wa pale walikuwa wako likizo, kwa alikuwa anahitajika mtu mwingine wa kwenda kumsaidia pale, na wale wakalimani hawakuwepo. Kwa hiyo alijaribu kunitafuta kupitia vyama, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye vyama vya viziwi. Kwa akanitafuta kupitia hicho kwamba anahitaji mkalimani, ndio nikaenda pale. Tulipoenda pale nikampa huduma, akaipenda huduma yangu. Kwa hiyo hapo ndo tukaanzisha safari ya maisha kama mke na mume. Ilikuwa ni mwaka 2009 alipomaliza chuo. Najisikia raha mno, najisikia faraja, na hata ANETH mwenyewe anajisikia raha, kwa sababu masuala ya ukalimani yanahitaji privacy, yanahitaji usiri fulani. Kwa hiyo unapofanya kazi na mtu wa karibu inakuwa raha mno. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana kuwa mkalimani wa ANETH, na nimejitoa kisawasawa kumsapoti kwa namna yoyote kuhakikisha yale malengo yake, hajisikii mpweke wala hajisikii kunyanyaswa.
Mwaka 2010, FUWAVITA ikiwa na wanawake viziwi 15 wakati ikianzishwa na ANETH, ambapo mpaka hivi sasa anajivunia kuwa na idadi kubwa ya wanawake na hata wanaume baadhi, huku akijitolea mafunzo ya ujasiriamali kwa vikundi vingine.
Katika wao 15 pia tulikuwa pia tunawafundisha wengine. Kwa na wengine walivyokuwa wanaona wanatamani shughuli ambazo tunazifanya sisi. Kwa hiyo tuliamua tu kuchangamana baada ya kuona uhitaji mkubwa, watu wenye ualbino, watu wenye ulemavu vya viungo wote kwa sasa hivi watu walionufaika kupitia ujasiriamali ni watu 300. Kwa hiyo tumefika sasa hivi watu 300. Kwa hiyo tunawafundisha, tunawahamasisha, tunawaunganisha na wadau wa mfuko wa Rais, wanawapa mitaji. Kwa hiyo wanakuja wengi zaidi, wanajifunza, kwa hiyo wanaendeleza kufanya kazi zao. Na kuna wanawake wengine ambao walikuwa wako Morogoro walijikusanya, tulienda pia kuwapa mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hatuwezi tukakaa na wanawake 15 muda wote. Kwa lazima tuendeleze ujasiriamali uenee kwa wanawake wote, lengo kupunguza umaskini. Baada ya kumaliza chuo nikarudi mtaani, kwa hiyo nikatafakari, waajiri wamekataa, nitafanya nini mimi kama mlemavu, alafu mimi mwenyewe na akili, basi nitaendelea tu kukaa tu nyumbani, basi kutegemea ndugu watanisaidia mpaka lini? Kuna viziwi ambao walikuwa pia na wenyewe wamepata changamoto ya ajira, basi tukaamua tuunde kwa kikundi na kuweza kupaza sauti kwa pamoja. Basi tukahamasishana pale tuweze kujiajiri. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tuanzishe taasisi ya wajasiriamali viziwi. Basi tulikuwa tumekubaliana, tulivyokubaliana tulikuwa wanawake 15. Tukafungua tulikuwa tunatafuta hela za kufungua ofisi, hatuna hela ya kuandaa katiba, hamna. Basi ikawa ni changamoto. Baadhi ya watu chuoni nikawa nawaambia wazo langu, wakawa walipokea vizuri, wakawa nichangia hela kidogo kidogo kwa marafiki na wadau, nikapata kwa ajili ya kuanzisha, ya kuandika katiba na kusajili. Basi tukawa tumesajili na tukawa tumepata pia changamoto ya ofisi. Tukafungua ofisi mtaa wa Temeke. Bahati nzuri mwaka 2011 tukapata muhisani ambaye alikuwa anaitwa Abis Foundation. Kwa hiyo muhisani akalipia wanawake 15 kuweza kupata mafunzo ya ujasiriamali SIDO. Tukaenda tukapata mafunzo ya ujasiriamali SIDO, kutengeneza bidhaa mbalimbali, Mango piko, peanut butter, mbilimbi, waini, mikate, vitu vingi. Na hapo safari ya ujasiriamali ndio ikaanzia hapo hapo mpaka tukakutana na wadau wa mfuko wa Rais walivutiwa na shughuli zetu, wakatupa mkopo. Walipotupa mkopo, lengo kupanua biashara yetu.
Jamii kutambua mchango wake na juhudi zake kwa kumpatia tuzo kadhaa ni moja ya mambo ambayo ANETH anajivunia.
Kwanza, FUWAVITA imeweza kuniunganisha na wadau mbalimbali na hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa bila FUWAVITA hizi fursa nisingeweza kuzipata. Kwa kupitia FUWAVITA nimeweza kukutana na mashirika mbalimbali ya kimataifa, Pan African, hilo ni shirika, na pia kuna Global Peace Foundation na lenyewe ni shirika, shirika la Hosea. Hawa wote wameongeza nguvu kufanya kazi yetu ya FUWAVITA kuwa nzuri katika ujasiriamali. Na mfano mzuri, hawa watu wanaitwa Global Peace Foundation walinichagua mimi kuwa balozi wa upande wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilitumia mwamvuli huo kama balozi, nakutana na watu mbalimbali, naweza kuhamasisha jamii waache tabia ya mauaji ya watu wenye albino na kuwatenga watu wenye ulemavu, kutoa upendo kwa watu wenye ulemavu, na nimeshiriki mikutano mbalimbali kuweza kuelezea hiyo ajenda.
Moja ya mambo yaliyomfanya ANETH kuanzisha taasisi ya FUWAVITA ni kuwapa ajira wanawake, ujasiriamali ukiwa ndio kimbilio lao, hasa kwa wale ambao licha ya kufanikiwa kupata elimu ya chuo kikuu, suala la kupata ajira kwao limekuwa changamoto, hasa kutokana na sababu ya wao kutosikia vizuri.
Mimi kiwango changu cha kusikia sio kibaya sana na uwezo wangu wa kufanya kazi uko vizuri tu. Lakini sasa unapoenda kuomba kazi, unaambiwa kwamba wewe hausikii vizuri, kwa sababu kusikia kwangu ni kwa kubabaisha kidogo. Unaweza kusema ni kusikia kwangu ni asilimia labda 50 au 45. Sio mbaya sana, lakini bado ukienda kuomba kazi kwa sababu ya perception ya waajiri, wanaona kwamba huwezi kufanya kazi. Kwa mfano, nilishawahi kwenda kuomba kazi, nikaitwa kwenye interview. Baada ya kufanya interview, wakaniambia kwamba wewe hausikii vizuri, hautaweza kufanya kazi. Kwa nini? Nikauliza kwa nini, wananiambia kwa sababu hausikii vizuri, inabidi utafute kifaa labda kusaidia kusikia ili tukuajiri. Nikauliza vipi kuhusu qualifications zangu na vyeti vyangu? Wakaniambia qualifications zako ziko sawa kabisa na unaweza kuajiriwa, lakini kikwazo kikuu ni masikio yako.
ANETH na mumewe ambaye ni mkalimani wake wamebarikiwa watoto, lakini wote tunafahamu mama ndiye mlezi wa familia. Nikatamani kujua ANETH anawasiliana vipi na watoto wake katika kuwafundisha stadi za maisha, hasa pale anapokuwa nyumbani na hana mtu wa kumtafsiria lugha ya alama.
Watoto wangu bado hawajajua ile lugha ya alama. Kwa wakati mwingine wanajisikia vibaya kama binadamu. Kwa hiyo kama baba hayupo wala dada hayupo, mtoto ana shida anaongea, kuna maneno ananiambia mimi nashindwa kumuelewa. Kwa hiyo inanifadhaisha sana. Kwa hiyo anarudia maneno simuelewi. Kwa hiyo yote namwachia Mungu. Kwa hiyo nasubiri mpaka dada ataporudi, nitamuuliza kwamba kuna kitu gani unataka kuniambia. Kwa akiwa anakumbuka ananiambia. Kwa hiyo wakati mwingine anasahau. Kwa hiyo ndo changamoto zipo. Kwa hiyo nitajitahidi, nitawafundisha na wenyewe lugha ya alama waweze kujua kurahisisha mawasiliano.
Kuwa kiziwi haimaanishi huwezi kufanya kazi. Msisitizo mkubwa kwa viziwi ni swala la wao kutengwa ama kutopatiwa njia mbadala katika maeneo ya kujifunzia ama kunyimwa ajira kwa kigezo cha kutosikia, licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, na huu ni wito wao kwa jamii.
Mimi binafsi nawahamasisha zaidi wanawake walemavu, kwa sababu kwa mwanamke ni changamoto moja, lakini kwa mwanamke mlemavu ni changamoto ya pili. Kwa sababu wanawake wengi wakiwa kama walezi wa familia wanahitaji kujitengenezea kipato ili waweze kuisaidia familia, waweze kulea watoto, pia waweze kuchangia pato katika jamii. Mfano, mwanamke mlemavu anapokoseshwa ajira Mfano amesoma, amehangaika katika mazingira magumu, alafu baadaye anafika mtaani anabaguliwa kwa sababu tu ya kutosikia. Alafu hapo hapo unaona wenzio ambao ulikuwa nao darasani pengine hata wana GPA ndogo kuliko wewe wamepata kazi, inaumiza sana, inamdepress mtu, anashindwa kuendelea na upambanaji wa maisha. Kwa hiyo kama serikali ikiwaangalia watu ambao wana ulemavu, utaona kwamba inapoteza energy nyingi katika jamii kwa sababu wategemezi wanakuwa wengi.
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nguvu kwa kufanya yote haya. Kwa hiyo napenda kuambia wanawake wenzangu wenye ulemavu wasiwe na fikira kwamba kuwa ombaomba au kuwa kukaa nyumbani na kutegemea msaada wa ndugu ndio suluhisho. Hapana. Unakaa tu nyumbani, hapana. Utakaa muda mrefu bila mafanikio.
Imani yangu umejifunza mengi sana katika Kidani siku ya leo. Ina maana kwamba hautakiwi kukata tamaa ikiwa una matatizo ama uliwahi kupitia matatizo ama kwa namna yoyote ile unahisi kwamba mambo yako hayaendi vizuri, simama na anza upya, haujachelewa. Nyuma yangu ni kundi la kina mama ambao unaona kwamba hawasikii lakini wameamua kusimama na wanafanya kitu kizuri sana katika jamii yetu. Jina langu ni Sauda Hussein, endelea kunifuatilia katika vipindi vyote vinavyofuata. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa matumaini, wewe unanitazama. Asante na kwaheri.